Yeah.
Na ofisi ulifungua wapi? Lakini pia tukipenda kujua ilikuwa ni mwaka gani huo?
It was 2016, tarehe kama ya leo. Yeah, tarehe 16 mwezi wa 9 2016 ndo nilifungua ofisi yangu na ndo nilipoanza Anizilita Design. Kwa hiyo nikaagiza, no, nilianza Kigamboni kwetu sisi kwa sababu nilikuwa siwezi kwenda kurent na sisi tuna majengo tayari kule. Kwa hiyo ile mentality ya kusema wewe ukakodi, unaambiwa ukakodi kwa nini wakati majengo yapo hapo unaweza kufanya kazi. Lakini sasa nilikuwa nafanya kazi sawa, lakini sio kwa ile mileage ambayo kama ninaifanya hapa sasa hivi City Mall, kwa sababu hapa ni center, watu kufika ni rahisi. Kuna wengine wanafika kwa mtandao, wengine wanafika kwa mtu kumrecommend. Lakini sasa kwa Kigamboni nilikuwa nikitangaza biashara yangu na inawafikia watu, lakini mtu anakuambia mimi siwezi kufika kwa sababu ni mbali, ushaelewa. Kwa hiyo naomba labda nifanyie delivery, au wengine wanakuambia sikujui, kwa hiyo siwezi nikaja nikasema nikutumie pesa tu ninunue. Kwa hiyo ilikuwa inanipa changamoto kwa sababu ya umbali. Lakini ni after kama 6 months nilivyoagiza mzigo, nikaja kurent City Mall bila kumwambia mzazi hata mmoja. Nikaja nikarent mwezi mmoja, nikafanya marekebisho kila kitu, nikaenda nikamwambia baba kwamba najua hukutaka mimi nifanye kitu, lakini naomba kama ulivyoniamini nimefanya kule, basi naomba uniamini nifanye hapa. Kama after a month sitokuwa na mwelekeo mzuri, basi tutarudi kule kule. Lakini kwa sababu hapa watu wengi waliniambia nikifungua hapa watakuwa wanakuja kwa hapa. Kwa hiyo tuangalie muonekano, kwa sababu rent ni kubwa kweli, lakini pia utapata mileage kubwa, utajulikana na watu. Na ilikuwa kipindi cha Ramadhani, kwa hiyo watu wengi walikuwa wanakuja kufanya shopping za nguo na and stuff. Kwa hiyo wakaja na nikafanya mwezi mmoja na nilifanya vizuri, nikauza mzigo wangu wote ambao nilikuwa niko nao kule miezi 6 mizima. Nikafanya vizuri, nikaongeza tena miezi 3. Nilivyoongeza miezi 3 nikaambia baada ya miezi 3 lazima urudi kule. Kwa sababu pia hii routine ya wewe kwenda na kurudi pia Kigamboni it's too far, na uko peke yako, ni mwanamke peke yako. Kwa hiyo ikawa inanipa changamoto, lakini nikaongeza bidii zaidi. Baada ya miezi 3 nikaongeza tena siku nyingine. Kwa hiyo mpaka leo it's almost 3 years mimi niko hapa City Mall.
Na haukuwahi kuyumba?
Sikuwahi kuyumba, alhamdulillah.
Before kuongelea changamoto, ningependa kujua kitu kimoja. Umesema mzee wako hakuwa mnyonge kivile, kwamba ndio alikuwa na uwezo labda akupe fedha ufungue biashara, na tumeshuhudia familia nyingi hasa watoto wa kike ambao wazazi wao wana nafasi fulani hasa ya kifedha, unakuta hafikirii kufanya biashara, hasa kama ni mtoto wa kike labda ataolewa au tu atakuwa amekaa nyumbani kula tu, atampa hela tu. Kwako kwa nini umeamua kujitesa hivyo, yani kuumiza kichwa wakati baba ana kila kitu, ungeweza kutulia tu nyumbani? Hebu tuambie.
Kwangu mimi I had a different mentality. Mimi napenda kuwa tofauti. Kwa sababu sio kama sikuwa na uwezo labda kumwambia baba naomba milioni 2 milioni 3 nataka nisafiri, au nataka milioni 2 milioni 3 ninunue kitu fulani. Sio kama nilikuwa nashindwa, lakini kuna utofauti wa kuwa na cha kwako mwenyewe. Unajua kuna ile proud ambayo unaona hiki ni cha kwangu mwenyewe na maamuzi yangu mwenyewe. Kwa sababu siku zote unapopewa lazima mtu atakucontrol. Anakupa kitu fulani lakini lazima kutakuwa kuna control. Huna maamuzi. Siwezi kuamua labda nataka nifanye hiki nifanye hiki mpaka uombe ruhusa labda ufanye nini. Kwa hiyo kwangu mimi nilitamani kuwa na utofauti. Yaani nilitamani niwe na maamuzi yangu mwenyewe, nikiamua kununua kitu fulani najua nanunua nimekihangaikia na kinunua kitu fulani. Yaani inanipa ile proud. Yeah.
Na kingine ningependa kujua kwa nini umeamua kujikita kufanya biashara hii ya interior design, kupamba ndani hizi wallpaper nini, na pengine si biashara nyingine.
Mimi nilikuwa na interest mbili, kwa sababu mimi naamini unapofanya kitu unachokipenda utakifanya kwa bidii zaidi kuliko kufanya kitu ambacho labda, unajua kuna utofauti wa kufanya kitu unachokipenda na kufanya kitu ambacho kina faida. Vote vinawezekana vikawa vina faida, lakini kuna kitu ambacho mtu anakuambia ukifanya kitu fulani kina faida zaidi kuliko unachokifanya wewe. Lakini unapokifanya kile unachokipenda wewe, utakifanya kwa bidii zaidi na utakuwa na concentrate, utakuwa unabadilisha style, ushaelewa, utakuwa na creativity zaidi kuliko kufanya kile labda kinachokupa pesa tu. Kwa sababu kama kwa capital ambayo nimeanzia mimi, mfano ningeamua kuchukua labda gari 3 au 4 kama Costa au madaladala au nini ningeweka, lakini sio kitu ambacho ni interest yangu. Lakini profit ambayo nitaipata kule na profit ambayo naipata hapa it's the same profit. Lakini mimi nikaamua kuchukua different path, nikasema nifanye kitu ambacho mimi nakipenda. Najua nikifanya ninachokipenda nitaongeza bidii, nitasimamia kwa bidii, nitafanya kwa umakini zaidi. Yes.
Lakini pia umegusia masuala ya baking. Hii imekaaje?
Baking, mimi nilikuwa napenda interior designing and baking vyote kwa pamoja. Lakini nikaona kwenye section ya baking Bakers wako wengi tofauti na interior design. Ukiingia mpaka sasa hivi hamna interior designing wengi tofauti na bakers. Lakini pia sikuacha baking, ndio maana nikafanya cake competition ili kuinua bakers zaidi. Na nilifanikiwa kuinua almost 200 300 bakers. Walijulikana, kuna wengine walileta business card, wengine walionekana kwa sababu ilikuwa live pia. Kwa hiyo sikuacha baking na pia sikuacha interior design. Nilifanya vyote kwa pamoja, lakini baking sikuifanya kama ni biashara. Nilifanya yani kiutofauti zaidi. Sikutaka kufungua bakery, sio kama sikuweza kufungua bakery, lakini nilitaka niinue wale ambao, unajua kuna bakers wengi ambao wapo nyumbani hawajulikani na wanafanya kazi nzuri na walionekana katika cake competition. Kwa hiyo nilitaka niinue wale ambao hawajulikani ili na wao wapate uwezo, kama mtu anataka kufungua bakery yake au ajulikane pale pale anapofanyia nyumbani, lakini aendelee kujulikana zaidi.
Na ilifanikiwa hilo shindano?
Yes, ilifanikiwa. Tulipata cake competition ya kwanza it was almost watu 3,000. Cake competition ya pili was kama 3,500, 4,000. Yes.
Kuandaa shindano kama hilo ukaita watu hao ambao wanatengeneza keki na vitu kama hivyo sio kitu kidogo. Ulikuwa na sponsor ambaye pengine alikuwa ana support au ulikuwa ni wewe peke yako?
Yes, nilikuwa na sponsor. Cake competition yote ilikuwa iko powered by Azam. Azam Unga. Kwa hiyo wao walikuwa ni sponsor wetu wakubwa, lakini pia tulikuwa tuna makampuni mengine ambao ni wadogo wadogo walikuwa wakisponsor pia cake competition.
Ulipeleka proposal kule na wao walikubali?
Proposal na ilikubalika kwa sababu ni kitu ambacho kimekusanya bakers wengi, na pia kama Azam wao wanaunga. Kwa hiyo wakisponsor event kama ile, almost all bakers ambao walifika pale wana uwezo wa kutumia unga wa Azam. Kwa hiyo wao inawapa mileage na sisi inatupa mileage. Kwa hiyo it was win-win situation.
So biashara hii ya interior design inakubana kiasi cha kwamba unashindwa kuwa busy na masuala ya baking, si ndio?
Yes, kiasi fulani, lakini mimi sikutaka kuweka more power into baking kwa sababu tayari bakers wapo wengi. Kwa hiyo nikaona nifanye hiki kimoja lakini kwa utofauti zaidi. Kwa hiyo kwenye masuala baking sio kama nimeacha, sikuacha masuala baking, I do, lakini just for fun, sifanyi kwa sababu ya labda. Lakini plan yangu mimi zaidi ni kufungua chuo cha baking. Yaani mimi sitaki kufanya baking nika compete na hawa bakers. Mimi nataka nifungue chuo ambao nitafundisha bakers in a professional way, nitaleta walimu kutoka nje, watapata certificate, watapata masomo zaidi, kwa sababu hamna sasa hivi chuo ambacho kinaweza kumfundisha mtu akaelewa zaidi in a short time na pia in a low cost, kwa sababu vitu kama vile vina cost sana. Kwa hiyo mimi ni plan yangu zaidi ni kufungua chuo, nikafundisha watu na wao wakaweza kujiajiri. Kama mtu atafanyia nyumbani, atafanyia kwenye bakery yake. Yes. Hiyo ni
Na kwa upande wako wewe unafahamu kutengeneza keki?
Yes, nafahamu. Yes, vizuri tu, na nina vitabu kabisa vya keki. Yeah, na recipe books.
Tukiacha keki, ina maana hata kwenye mapishi uko vizuri?
Sana tu. Sana tu.
Kuna ambacho hujui kupika?
Vipo kiasi, lakini napenda kujifunza zaidi.
Na nahisi ugali haujui kupika.
Sijui kweli. Sijui kweli.
Ugali umekuwa shida sana kwa watoto wa kike. Kwa nini?
Sijui, labda kwanza mimi sipendi. Sipendi.
Naenda kukuona wewe masuala ya biriani ndio vitu vyako.
Yaani kwa hata si kabisa. Ni vitu vyangu kweli.
Sawa. Na kuona ni mdada ambaye unapambana sana na una vitu vingi kichwani. Tukiacha hizi mapambo kwenye nyumba ndani, tukiacha masuala ya baking, nini ambacho pengine kingine unafanya
Mimi nina kadi yangu ambayo inaitwa ni royalty card, ambayo ni ofisi hii tuliokuwepo. Royalty card ni Visa card. Ni international card ambayo inaweza kutumika kokote pale duniani. Unaweza ukatoa pesa kokote, unaweza ukafanya transaction kokote ulipo duniani. Na hii kadi ni Tanzanian made, imetoka hapa hapa Tanzania, inaitwa royalty card, Tanzanite royalty card. Kwa hiyo ni original from Tanzania. Na hii kadi sana inawafaa wafanyabiashara, wanafunzi, kwa sababu inakupa urahisi wewe kutumia unapokuwa safarini. Tuseme kama wanafunzi wengi huwa wanasafiri kwenda kimasomo, kwa hiyo wazazi wanapata sana shida kuwatumia pesa. Kwa hiyo unapokuwa na royalty card, mzazi anaweza kutuma pesa akiwa na Tigo Pesa, M-Pesa, mitandao yoyote ya simu, na akakutilia kwenye royalty card in just a second. Yaani ndani ya sekunde moja mzazi anaweza akatoa, kama unavyotuma namba kwenda kwa namba, ndio same way unaweza kutuma kule ukamtumia royalty, mtu mwenye royalty card labda yuko Dubai, yupo America, yuko wapi, na akaipokea hapo hapo. Kwa hiyo imewarahisishia wafanyabiashara na imewarahisishia wanafunzi ambao wanasoma nje ya nchi. Na pia kwa hapa kuna partners ambao tumeingia nao. Unapokuwa na royalty card unapata discount unapoenda kufanya nini, unapoenda kufanya shopping, labda unapoenda kwenye restaurant kula, kuna discount ambayo mtu mwenye royalty card anapewa.
na haisumbui kwenye matumizi?
Hapana, haisumbui na haina monthly cost.
Hatuchaji kwa mwezi. Unainunua tu card, it's a prepaid card. Unainunua, unawekea hela, unafanya online shoppings, ukitaka kununua kitu popote duniani, duka lolote duniani.
Popote pale.
Anywhere in the world unaweza kutoa hela kwenye ATM yoyote ya Visa, unaweza kutoa kwenye POS machine, zile point of sales machine, na unaweza kufanya online shopping yoyote. Tuseme unataka kulipia kitu eBay, unataka kulipia Insta.
Bwana, huu zena sio mchezo. Hapa kwa haraka haraka pengine kwa mwezi kuna pesa nyingi sana unalaza wewe.
Privacy, hiyo ni private.
Na wewe unajua huwezi kutaja, lakini kuna pesa nyingi inalala.
Ndio, ndio. Kiasi chake.
Nahisi baada ya miaka 5 tunakuandaa kuwa bilionea kijana.
Amin. Kwa uwezo wa Mungu.
Mo ni bilionea namba 1 Afrika kwa vijana. So nafikiri pengine nafasi hiyo ukichukua wewe kama mdada ukawakilisha utakuwa umetisha.
Kabisa, tuombe Mungu.
Au sio?
Tutafika tu.
Sasa hivi una umri gani?
Miaka 20.
20. Una miaka 20 lakini unafanya vitu vikubwa sana. Mara nyingi ukiwa na umri mdogo, hasa ukiwa ni pia ni mdada, kuna changamoto watu kutokukuamini kwa sababu ya umri wako na jinsi ulivyo. Kwako ikoje hii hali? Unaipokeaje na changamoto zikoje hasa katika engo hii?
Hiyo nimeipitia sana. Tena kipindi naanza sana. Yaani mtu akikuangalia ulivyo anakuona mdogo sana. Yaani anadharau, anasema huyu hawezi kufanya hiki kitu. Kwa hiyo kwangu mimi was different kwa sababu mimi nilikuwa ninajiamini na ninajiamini sana kwa sababu najua hao waliweza vipi mpaka mimi nishindwe. Kwa hiyo mimi the confidence ambayo nilikuwa nayo tuseme ndio imenisaidia sana mimi kufika mpaka hapa nilipo.
Okay.
Yes.
Haikusumbui sasa hivi hiyo?
Kwa sasa hivi sio sana, lakini mwanzo ilikuwa sana.
Na kidogo umekuwa kwa miaka 20 mkubwa.
Yes.
Japo bado ni mdogo vile vile pia, au sio? Kuna wakati ulipewa tuzo, ilikuwa ni ya nini na ilikuwaje ukapewa?
Nilipewa tuzo ya ubalozi wa Quran. Nilipewa tuzo kwa sababu pia niko kwenye masuala ya dini na sana mimi nina kituo cha watoto yatima. Na kituo cha watoto yatima na watoto 54 ambao nawalea, kipo Kigamboni, na tunapokea misaada kutoka nje. Kama kuna mtu anataka kusaidia pia tunapokea misaada. Kwa hiyo nilipewa tuzo kwa sababu nina influence pia wanawake wengi wa Kiislamu. Ushaelewa. Kwa hiyo nilipewa tuzo hiyo ili ku influence zaidi wasichana wadogo labda wanaotaka kushindana katika mashindano ya Quran na nini. Kwa hiyo mimi nilikuwepo katika mmoja wa balozi. Yes.
Sasa nikupongeze sana, upo katika masuala ya kidini, lakini pia nimeguswa ulivyosema una kituo cha watoto yatima. Sio rahisi kuanzisha, lakini pia kuwapata pia watoto, uliwapata wapi na kuanzisha hivyo, nani ambaye anahudumia pengine kila kitu, au kuna sponsor anakusaidia na vitu kama hivyo?
Kituo kinaitwa Amani Foundation. Kituo kilianzishwa na Hajat Zubeda ambao ni mamangu mlezi. Alinilea pia mimi. Kwa hiyo yeye ndo alianzisha specifically kile kituo. Kwa hiyo mimi nikaamua kumuunga mkono, nikamsupport kwa sababu ni jambo la kheri. Nikamuunga mkono mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tuna watoto 54. Tuna wa kike na wa kiume at the same place. Na tuna kituo ambacho tumejenga, tushakikamilisha, bado kuna marekebisho kidogo tu hatujamalizia, lakini kwa tulipofikia ni tofauti na vituo vingine kwa sababu watoto wanakaa vizuri, wanakaa kwa usafi, wanasoma dini na wanasoma vya dunia, vyote vinafanyika.
Mliwapatia wapi watoto?
Watoto wanakusanywa kwa sababu watoto wengi wanaletwa na serikali pia. Kuna watoto ambao walipatikana kwenye ile ajali ya MV Spice, yes, ile ya Zanzibar. Kuna watoto ambao wako hapa hapa, kwa hiyo serikali pia wao inakuwa inatuletea watoto, na kuna wengine sio yatima exactly, wengine ni wazazi labda wenye uwezo mdogo wanashindwa kuwalea watoto, kwa hiyo huwa tunawapokea. Ndio.
Sawa. Ukiwa unafanya biashara kubwa kama hizi, lazima pia watu ambao unakuwa nao, lazima mawazo yenu yawe sawa. Wewe marafiki wako ni wa aina gani? Ili mtu awe mshikaji na wewe, muwe karibu, mnapiga story, aweje yani?
Mimi sina mazoea wala sina rafiki wala sitaki rafiki. Yaani sina rafiki wala sitaki rafiki. Watu ambao nilikuwa niko nao mimi ni wote watu wangu wa kazi. Yaani watu wangu ambao nafanya nao kazi ndio rafiki zangu. Na rafiki zangu ni familia yangu basi. Kwa hiyo sina rafiki wa nje, najuana tuna watu wengi, lakini hajui mambo yangu, labda abahatishe tu asikie kwa mtu kimesikika hiki na hiki, lakini kawaida mimi sina rafiki. Yaani ni ndugu zangu na watu ambao nafanya nao kazi basi.
Umepitia vitu vingi sana, una uzoefu na biashara.
Na tunaona sasa hivi wanawake wakihimizwa kupambana vile vile, kutegemea vya kwao, wasitegemee vya mtu. Kwa mabinti wadogo kama wewe ambao wapo pengine wanatamani, una nini hasa cha kuambia ili kufanikiwa vile vile? Yeah.
Kiukweli everyone has a purpose. Yaani duniani kila mtu kaletwa kwa ajili ya purpose, kwa sababu ukiangalia kiwembe ni kikali na panga ni kali, lakini panga haliwezi kunyoa nywele na wala kiwembe hakiwezi kukata mti. Kwa hiyo wanawake wengi wanashindwa kufanya kitu labda kwa sababu rafiki yake ashakifanya. Ushaelewa? Kwa hiyo ukiwa na mentality kwamba huyu kafanya na mimi nikifanya nitaonekana nimegeza. Wewe unaweza ukafanya lakini ukaifanya kwa njia tofauti. Yeye anaweza akawa anauza ice cream, lakini wewe ukauza ice cream ukaitia chocolate. Ni tofauti pia. Kwa hiyo ni just creativity uliokuwa unayo wewe. Kwa hiyo wanawake wengi wanaogopa kufanya hiyo kwa sababu wanaogopa huyu atanifikiriaje, huyu atanionaje, labda ndugu yake huyu atanionaje. Kwa hiyo ukishakuwa na mentality that I don't care what you think, I care what I think, bas hapo you can do anything wewe unachotaka na ukakifanya kwa vizuri zaidi. Yes.
Na haujafikiria siku moja pengine kuwaita wasichana wenzako ukazungumza nao kama kisemina, namna pengine ya kuyafikia mafanikio?
Ninalo group la WhatsApp ambao ni la wanawake watupu, linaitwa Anezylita Women Empower. Nilikuwa nimefikiria kufanya inshallah, hopefully labda end of the year naweza nikafanya hiyo event. Na group la wanawake ambao wanatuma biashara zao, wanasapotiana, wananunua umo umo kwa huyu kwa huyu. Kwa hiyo ninayo tayari hiyo. Yes.
Sawa. Bwana, nipo na Zena, Mama Anezylita, ni mdada mdogo ambaye kafanikiwa kwelikweli na tunaona anazidi kupambana. Hebu tuambie location ya duka lilipo, pengine kama mtu angependa kuja kupata huduma hapa, lakini pia kama mtu yuko mikoani, umeona huduma zinamfikiaje? Hebu tuambie.
Sisi kazi zetu zinakufikia kokote ulipo, kwa sababu mimi nafanya wholesale na retail, nauza jumla na rejareja. Kwa hiyo na wateja ambao wako Kenya, wako wapi Uganda na wa Burundi na Congo, ambao tuna supply kwa wholesale vitu vyangu vyote nilivyokuwa navyo. Kwa hiyo kokote ulipo sisi tunakusafirishia. Unahitaji contact zangu, unaweza kuni DM kwenye Instagram au utaweka namba yangu ya simu na anezylita.tz, anezylita.tz.
Insta mtumiaje?
Na ofisi yangu ipo City Mall ghorofa ya pili. Na duka langu linaitwa hivyo hivyo Anezylita.
Spelling hapo wala mtu
A N E A N E Z Y L I T T A, anezylita.tz. Yes.
na wajibu mwenye DM. Kuna mtu
Yes, najibu hapana, na manage mwenye account yangu. Yes.
na mtu akija hapa anapata bidhaa za aina gani?
Hapa tuna rangi, tuna wallpaper aina tofauti tofauti, tuna wall panels ambao wall panels zinaweza kutumika kwenye mastudio kwa sababu ni soundproof, pia ni waterproof. Kwa kwenye sehemu ambazo labda zina fungus au nini unaweza kutumia wall panels. Tuna wallpaper, tuna liquid wallpaper pia. Na viko vitu vingi, tuna rangi, tuna foronya, tuna mito.
Okay.
Yeah.
Na kwa hapa da wateja wako ni watu wa aina gani? Unajua kuna mtu kwenye biashara kuna watu fulani ndio wateja wake. Wewe wateja wako ni watu wa aina gani? Wa kawaida, watu maarufu sana na.
Wateja wangu mimi ni wote wote. Ni wote wote kwa sababu sana mimi na deal na mafundi. Mafundi ndio wanaonipa mileage kubwa zaidi kwa sababu wao ndio wanaenda site na wao ndio wanafanya kazi zote. Kwa hiyo mimi na deal na mafundi, na deal na wateja wa kawaida, na deal na wateja high class kwa sababu na wallpaper na rangi kuanzia bei ya chini. Wallpaper zangu zinaanza 25,000 mpaka 98,000. Kwa hiyo ni uwezo wako tu. Ukitaka 25,000 pia ni nzuri na inakaa vizuri na ipo 98,000. Kwa hiyo ni kila mtu na uwezo wake.
Mastaa wanakuja hapa?
Sana sana.
Ni kina nani ambao ni wateja wako wakubwa?
Dulvani, Joti, Shilole, wapo wengi wengi.
Yote kijana balaa.
Wote ni walipaji, wote ni walipaji.
Okay. Sawa sawa.
Yani wote nashukuru wananisupport sana. Yes.
Na bei ni vipi? Maana kuna mwingine pengine anatamani kuja kununua lakini anahofia nikienda pale kwa Anezylita hizo gharama naweza nikaingia pale na hela nikatoka mtupu sina kitu.
Hapana, sisi tuna wallpaper kuanzia bei ya 25,000 ambao ukuta mmoja zinaweza zikaingia mbili, kwa hiyo ni kama 50,000 kwa ukuta mmoja. Kwa hiyo ukiangalia cost ya wallpaper na rangi haijatofautiana sana. Yaani cost zake zinakuwa ni vile vile. Kwa hiyo na wallpaper kuanzia 25,000 mpaka 98,000. Na kuna wallpaper ambayo ni customized. Hiyo naiuza 120,000. Yaani unaweza kuweka picha unayotaka. Kama ni picha yako, kama ni logo ya biashara au ni nini, pia tunafanya customized wallpaper. Tuna customized wallpaper na customized carpets. Tuna carpet ambayo unaweza kuweka jina lako, ukaweka labda logo ya kampuni au picha yako.
Yes.
Sawa. Labda nini sijakuuliza na ungependa kuzungumza?
Nahisi tushazungumza yote.
Ile kuna kitu labda ungependa kuzungumza alafu sijakuuliza.
Amna.
Kila kitu kiko sawa, eh?
Kila kitu kiko sawa.
Lakini pia naamini hata wewe pia kwa haya machache ambayo nimezungumza hapa na Zena umejifunza, hasa kwako mdada ambaye ni binti mdogo na malengo makubwa. Naamini siku hizi wadada wengi wanapambana, unajua wanapambana, wanapenda kufanikiwa. Kwa hiyo unaweza kumcheki Zena kwa ushauri, si pia DM akija mtu na unamshauri, au sio?
Bila shaka. Nafurahi nikiona wanawake wanapambana kwa sababu hamna kitu kama kujitegemea. Na especially unapokuwa na hela yako mwenyewe, hamna mtu atakayeweza kukudharau, labda akudharau kwa mambo yake tu mwenyewe. Lakini pia inaweka heshima kwa mwanaume kuona kwamba mimi niko naye sio kwa sababu ya kitu changu. Kwa sababu wanaume wengi wanafikiri labda mwanamke anakuwa yuko naye kwa sababu labda ya hela aliyokuwa nazo au kwa kazi aliyokuwa nayo. Lakini unapokuwa na kazi yako, mwanaume anakuwekea heshima kwamba huyu yuko na mimi kwa sababu anataka kuwa na mimi, lakini sio kwa sababu anashindwa kuwa na hela fulani au anashindwa kuwa na kitu fulani. Kwa hiyo ile pia inapunguza nini? Yeah.
Umegusia mwanaume, kuna mtu pengine hapa anatamani anaambia siku muulize ameolewa, umeona, au muulize yupo katika mahusiano,
Sijaolewa. Private.
jiongeze wenyewe, au sio? Aisee bwana, mi nafikiri kwa leo inatosha. Nimefurahi sana kuwa hapa. Naamini kuna vingi pia mimi nimejifunza, umeona, kupambana na kuamini katika kile ambacho pengine unahisi ni sahihi vile vile. Baki na sisi kwa wakati mwingine hapa hapa SNS, au sio? Asante sana.